Sana wameajiriwa katika hii sekta, au kwenye kuzalisha, kwenye kusafirisha, kwenye kuchambua, kwenye kuuza. Akina mama lishe wote ajira yao iko kwenye haya mazao mawili tu, mboga mboga na maharage. Kwa hiyo haya ni mazao muhimu, sio tu kwa watu binafsi, vile vile kwa usalama wenyewe wa taifa, watu kushiba wakakaa vizuri na furaha yao, lakini vile vile kwa kuzuia magonjwa nyemelezi yale yasiyoambukizwa. Kuna sera na hali wezeshi ya kuyafanya haya mazao yawe kwenye mfumo wa chakula. Kwa mfano mashuleni, watoto wale chakula chenye mboga na maharage, kwa sababu ni muhimu kwa afya yao, hasa katika ule umri balehe.
Wakulima si kusikia tu, ni kufanya, to touch, feel, to be engaged with the community. Hiyo ndio ina lack to bring that information. Hizo mbegu ni gani? Zile mbegu zitaweza kuleta biashara, watatengeza pesa, si kukula tu. Angalau tunataka ile nutrition value yake, lakini lazima zilete hela, ziwainue kimaisha. Lazima wakulima wainuliwe kimaisha kwa hizo hizo mbegu, kwa hizo hizo vegetable, na biashara iendelee hivyo hivyo. Ndio sababu ndio ikuwe continuous. Lakini ile mahali tunakosea ama tunapunguliwa, we are lacking a little bit is ile mbegu yenyewe ya halisi, proper clean seed material ndio inaleta challenge. Sasa hiyo wanatakana wa invest wapate clean seed material.
Tunaweza patana na washikadau wote ili tuweze kuelewa zaidi utoaji wa mboga ambazo zina virutubishi ambavyo zitasaidia yule mtumizi aweze kunufaika. Sababu kama mkulima ninatoa ile mboga kuwezesha mtumizi apate bidhaa ambayo inastahili kwa afya yake. Kwa hivyo kushikana na washikadau itatuwezesha kujibu maswali kadha wa kadha ambayo yanahusiana na utoaji wa mboga. Ukiangalia kuna hii climate change ambayo inatuguza sana. Tunaweza kushikana na washikadau wengine ambao wanaweza kutuelekeza mbinu gani mzuri ambayo tunaweza toa mboga kwa wingi bila kubadilisha virutubishi ambavyo viko kwa zile mboga.
Azam TV, burudani kwa wote.